Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV. Na wewe karibu.
Naitwa Mohamed Pango, naangalia Ustadh Shafii Online TV.
Kwa majina naitwa Abdulsalam Ahmad Suleiman, naangalia Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu.
Katika huu muhadhara umeuonaje tangia ulivyoanza mpaka unaisha?
Huu muhadhara wameuharibu rafiki zangu Waislamu. Yaani tulichokubaliana sicho walichokifanya. Nafikiri hata watakaokuwa wanafuatilia online wameona kuna kukatika katika. Yaani sababu ya kukatika ule mfuatano wa jinsi tulivyokuwa tumepanga kwamba dakika 20 20 kuwasilisha mada, alafu dakika 10 10 kuwasilisha za nyongeza, alafu baada hapo ni maswali dakika 3, majibu dakika 5. Umeona? Na hawakuanza kwa muda, wakati sisi hapa tumefika mapema kabisa. Sasa kwa nyinyi ambao ni watu wa media na mnajua kabisa kwamba unamwambia mtu tutakuwa hewani kuanzia muda fulani, alafu huku mtu hafanyi sawa sawa, anakuwa amevuruga watazamaji
Na wengine itakuwa ametoka kabisa, sababu mtu anajua saa 9, sasa mpaka saa 9, saa 10 hamjaanza, wengine wanahama.
saa 9. Yes. Kwa hiyo katika Uislamu huwa mmefundishwa kwamba ina ahada kana masuhura, kwamba kila ahadi ni yenye kuulizwa.
Ahadi zitakuwa zinatimia.
Sasa wanatuvuruga, yani tumeacha shughuli zetu. Yeah. Nije kwa Shafi. Shafi amekiri kwamba kwa mujibu wa Uislamu, Waislamu hamubatizwi, ila tu mnamfuata Yesu kwa sababu Yesu amesema mkijua tu kwamba Mungu ni mmoja, yani Mungu wa pekee, alafu na Yesu Kristo aliyetumwa, basi nyinyi Waislamu mmemaliza. Lakini Shafi alisahau mimi nilipomnukuu Yesu kwenye Marko 16:16-15 aliposema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na kwamba kwenye ile Yohana 17:1-3 pale Yesu anasema Baba, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili watu wenye mwili wakujue wewe. Kwa hiyo manake Yesu ni mwana wa Mungu, kwa ametumwa duniani kama mwana wa Mungu. Ndio nikamuuliza Shafi, je, Waislamu mnaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kama sivyo basi kumbe hiyo dini ya manabii, kama Shafi alitaka aingilie hapo Yohana 17:1-3 kwa maana aseme ndio dini ya manabii, kumbe sio. Kwa nini? Kwa sababu manabii wote wanabatizwa. Nimethibitisha hapo Wagalatia 3:26-29 kwamba wale wote waliobatizwa katika Yesu Kristo ndio uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo inaunganika pale Ibrahimu na Kristo. Je, Waislamu wako hapo? Jibu ni kwamba hawapo. Kwa hiyo nini ambacho nataka kusema kupitia hii, ninamtamani sana Shafi, ananikwepa. Yaani hapa kadandia mhadhara wa wenzie, lakini yeye kama yeye ananikwepa. Mimi nilimwambia niko tayari hata kuja ofisini kwako, uweke mitambo yako hapo na mimi niweke ya kwangu hapa, alafu kiumane. Kwa hiyo niombeeni kwa Shafi kwamba Danieli ana hoja 101 anazotaka kufanya mdahalo na wewe, uko tayari? Na lakini kwa sharti moja, maana Shafi anakimbiaga vitabu, huwa anachagua vitabu. Sasa huyo sio mwalimu. Walimu unasema lete kitabu alafu tukisome tukichambue, kwa sharti la kwamba tutasoma vitabu vyote. Je, Shafi uko tayari? Kamuulize.
Naam, wapenzi watazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, mnasikia mziki kwa nyuma, tuko zake hapa uwanjani. Lakini katika harakati tumemaliza kuzungumza na mchungaji Daniel na sasa hivi tupo msomaji wa zamani na mpaka sasa mtaalamu wa kusoma Biblia Sheikh Hamidu. Sheikh Hamidu, nafikiri nyinyi ndio mmeuandaa muhadhara. Labda mapokeo ya muhadhara unauonaje?
Naam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amejalia tumeanza siku ya kwanza mpaka leo hii. Leo ni siku ya tatu kama sikosei. Mapokeo ni mazuri na hususan siku hii ya leo ambapo wamejitokeza kwa wingi sana hawa wachungaji na wainjilisti. Imekuwa mwamko ni mkubwa, watu wamekusanyika, wamekuja watu kwa wingi, huenda kuliko juzi na jana, siku ambazo Wakristo walikuwa bado hawajajitokeza, lakini leo walivyojitokeza Wakristo hawa kuja kuuliza maswali na kujenga hoja zao, Waislamu wamekuja kwa wingi na Wakristo wamekuja kwa wingi. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe mkutano akifanya Waislamu watupu bila Wakristo kushiriki, hata Waislamu wenyewe wanakuwa hawana mwamko nayo.
Sheikh Hamidu nilikuwa nikimsikia hapa Mchungaji Daniel akilalamika kwenye channel yake, pia hata hapa kwenye online yetu alikuja kulalamika kwamba kuna baadhi ya vitu muda, maana sijui maswali mmekimbia. Hii imekaaje? Labda tatizo liko wapi? Alisema mliagana saa 9 mkafika saa 10, mliagana saa 9 mkafika saa 10 na maswali hamkumaliza, mnakimbia kimbia, mara mmeingiza hiki, mara mmeingiza hii, mmeingiza hiki. Hii imekaaje Sheikh Hamidu?
Hapana, si kweli kwamba kuna kukimbia. Hakuna anaweza kukimbia, kwa sababu kama tungekuwa wenye kukimbia, manake hata hii shughuli tusingeiandaa katika huu uwanja.
Hamaanishi kukimbia mmeondoka, anamaanisha mnarusha rusha muda mradi mada zisieleweke, yani kurusha rusha muda.
Aha, kwamba kurusha muda. Hapana, sisi hatujapo.
Kwanza mmechelewa, alafu pili katika mada mara kimetokea hiki, mara kwenye Sheikh Shafi kidogo kazungumza dakika 10 pale, kazungumza na Waislamu.
Aha. Okay, sawa. Labda ni kwamba kwa sababu hii ni shughuli ambayo tumeiandaa, na katika shughuli hii kuna vitu kama hivi maturubai, kuna masuala mazima ya hivi vyombo, na hapa pana mlinzi ambaye analinda hivi vifaa, anatakiwa alipwe katika ulinzi wake wa hizi spika. Hakuna anayeondosha hizi spika, hizi haziondolewi. Lakini vile vile kuna viti tunavyokalia pamoja na meza. Hivi vitu vyote vinatakiwa vilipiwe. Ndio maana Shafi ilikuwa hakuna namna isipokuwa lazima aongee na Waislamu kuweza kuchangia ili tuweze kulipia. Lakini sio kwamba tuweza kupoteza muda kwa maana ya kwamba kuchangisha au ni kupoteza muda, hapana, kwa sababu ni sehemu ya ibada pia, sadaka kwa ajili ya kuliendeleza gurudumu hili.
Sheikh Hamidu, nafahamu kwamba una washabiki wengi ambao wanakupenda, wanapenda usomaji wako. Labda ulikuwa unawaambia nini washabiki wako wale wafuasi wako wanapenda Biblia jinsi unavyoisoma na mbwembwe zako. Ulikuwa unawaambia nini? Na pia unaweza kwa wale wanaomhitaji Sheikh Hamidu anaweza kutaja namba zake pia mkawasiliana naye, mwenye chochote kitu, mwenye mshauri, mwenye msaada, mwenye Uislamu. Jamani Waislamu tumefundishwa mahaba. Kwa Sheikh Hamidu unaweza kuwaambia mashabiki yako labda unawaambia nini, na pia ukawatajia namba zako, inshallah anayekuhitaji akakupatia moja kwa moja.
Sawa kabisa. Nachoahidi mashabiki wangu ambao wanapenda usomaji wangu kutokana na manjonjo ama madoido, kutokana na kufanya kazi ya Allah kwa uchangamfu, yani kuipenda kazi ndio kunaleta ile madoido na uchangamfu kama vile, kwamba na wachoahidi ni kwamba nitaendelea mpaka pale Allah atakaponichukua yeye mwenyewe. Na katika fani hii sipendi kubadilisha, kwa sababu ni fani ambayo mwenyewe naipenda, si namna nyingine. Katika usomaji kuna kupenda zaidi kuliko katika kupresenti mada, ingawa maandiko yapo kibao kichwani na uwezo wa kupresenti, uwezo wa kujibu maswali na kuuliza, lakini katika kusoma na enjoy, kwa sababu naipenda kazi yangu na kwa namna ile ambayo naifanyia kazi.
Nilifurahi siku moja nilisikia unasoma kile kitabu cha wimbo ulio bora Siti Msharifu. Basi shehe, watajie namba zako inshallah kutafute hapo.
No. Okay. Namba zangu ni za, nitawatajia Voda ambayo ni 071 0767 0767 58 04 58 0767 58 04 58. Lakini kwa wale ambao watu kimataifa, ina maana wanaanza na ile plus 255 plus 255 plus 255, alafu nakuja 767 58 04 sorry 58 sawa 04 58.
Basi shukrani sana. Jazakallahu khairan.
Amina, amina inshallah.